Tumpatie Bishop nafasi.
Sana kwake Mwokozi kuonana milele
Refu.
Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atajua nikimwona uso kwa uso. Langoni mwa mji Bwana atanivisha, pasipo chozi.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, na mavumbi kwa mavumbi. Kwa wale waliokombolewa na Mungu, tumaini letu ni ufufuo wa milele.
The daughters, grandchildren, Speaker of the Senate, Speaker of the Senate, then Speaker of the National.
Kutunuku nafasi hii kuja katika ibada hii maalum.
Kwamba kupitia kwa huyu mzee na jamii yake kutoka familia hii tumekuwa na kiongozi wa bunge na spika wetu la Senate. And therefore we want to thank God, tunamshukuru Mungu kwa maisha ya huyu mzee Mwaru. Shukuru wana kijiji wa Kamale.
Wa Kilifi nzima, Mombasa, Kenya nzima. Huu wakati mdogo tuko nao, wale ambao wako karibu, MPs. Muda ni mchache na mnajua Mheshimiwa Katana na timu nzima, Mheshimiwa Rabai, Mheshimiwa Malindi, tupeane rambirambi kwa hii.
Niaba ya Kwale County nimekuja mimi nimesema pole yangu.
Kuchukua fursa hii kuleta rambirambi za watu wa Malindi, na tunataka tumwambie.
Sehemu ya maongeo. Niombe tafadhali kwa heshima sisi.
Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana kwa ibada hii ya wafu tunapouaga mwili wa mwenda zake.
Kuweza kutuongoza na wimbo huo. Wakati huu anakuja kuongea kwa niaba ya familia, sorry.
Charo, Sidi Simba, and Kadi Kazungu. The late Mzee Mwaura Mkweha was a loving father of
Quite some time. The late Mzee Kingi Mwaura Mkweha was resolute on staying put in Kamale due to his fond attachment.
2025, at around 3 p.m., Mzee Kingi Mwaura Mkweha suffered a cardiac arrest, and despite efforts by doctors to resuscitate.
Kwa hivi sasa, Your Excellency, ningependa uniruhusu nieleza juu ya maisha ya mzee na familia.
Lakini nafikiri ni tunu tu, ndugu zangu wameona ya kwamba enda unene kwa despite all challenges, lakini mzee Kingi wa Mwarua alijinyima kuhakikisha kwamba watoto wake. Saa hii umechimba kisima chako, nikikwambia jambo saa hii ni ndoo tu. Waliporudi ndiposa ADC ilichukua usimamizi wa hizi shamba, lakini wasijue ya kwamba ni ombi ambayo nakupatia. Kwa hivyo waziri wako wa elimu tafadhali.